The playlist.
Kwa Country ndio alikupeleka kwa S2 Keys.
Anajua nani. Yes, of course. Tukafanya tunaishi nao.
Akakuintroduce mkafanya tunaishi nao na ndio maana ile outro akaifanya yeye.
Tunaishi nao, yeah. Yeah, na tukafanya ile na tuna kazi nyingine tumefanya pia kwa S2Kids. Tulikuwa tunashinda sana. Muda unavyoona hizo turn up zinafanyika na ngoma nyingine nyingi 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 nyingi.
Mna shida sana.
Ni muda ambao tulikuwa tunaenda studio sana.
Upo studio.
Na kuna ngoma zaidi ya 40 ambazo zimefanyika.
Eh bana.
Unajua zile. Yaani nyimbo ni nyingi sana, Country yenyewe anakuwa akisikiliza hivi Country yenyewe anapagawa achague nyimbo gani ambayo anatakiwa kutoka, sababu turn up imekuwa kubwa sana.
Yeah. Una mistari kama 10,000 mzee. Yeah, definitely. Kwa hiyo hiyo ni collab yako wewe ambayo umemficha Country au Country naye amekuficha?
Yeah. Yaani nyimbo mimi na Country, mimi na OMG, unajua zile Country na OMG, yani ile vuruga vuruga, unajua project ambayo tumefanya kama Cool Kids ni kwa sababu tulikuwa tunajua tunakaa hood hapo hapo, tunakaa hood kijiji nani Mikocheni, unajua.
Cool Kids. Yeah.
So ni tumekuta kuna love, kuna familia imejitengeneza mwenele automatically. Kwa kuna kazi nyingi zimefanyika sana.
I like. Kwenye situation yako ya Instagram siku kama 4 zimepita, ulipost picha fulani hivi ya kinyamwezi fulani hivi, then ukaweka caption ukasema kwamba kuwekeza video nivuke mipaka, sina hizo hope.
Naam. Naam. Ndio. Yeah.
Au una hope ya kuwekeza video za nje?
At the time ambako na nanili naona kabisa, naona muda huu ukiniambia nende nikashoot video nje au niwekeze muda pesa nyingi kwenye video, naona kabisa uwezo mimi sina. Umeelewa? Ndio maana nikawa nakwambia kuna mistari humo kwenye Bongo Superstar na mingine inanigusa mimi mwenyewe kabisa, yani naona kweli I'm a big star, najulikana na ngoma kali, lakini kuna sehemu naona mimi siwezi kufika why.
Yeah. Unajidefine.
Unajua zile najiuliza hilo swali mimi mwenyewe, yani naona da kweli kuwekeza video mvuke mipaka. Yani nilivyokuwa nimevuruga hadi nimeona kwanza nijichane na mimi mwenyewe kwenye hiyo ngoma. Kwa hiyo ilikuwa ni mstari ambao unatoka kwenye ngoma, kama umesikiza vizuri verse ya pili, umeelewa?
Yeah.
Umeelewa, kuwekeza video vuke mipaka, sina hizo hope, na umepita mwaka kaka hujatuma hata kilo home. Umeelewa?
Du, hata kilo home.
Yani unajua umeelewa, kwa watu huaga situation kama hivyo, watu wanakula bata lakini hawakumbuki hata nyumbani, watu wametoka vijijini kwao lakini hata simu wao hawavuti.
Mwaka mzima.
Umeelewa? So yeah, ndo maana niliandika huo mstari, ilikuwa kama najaribu kuweka kitu fulani, nikawa naona watu respond, kwa nini umeandika vile, nikaona kweli kwa sababu ni mstari ambao mwenyewe na ufeel afu unanihusu.
Jiji linawateka. Inakuhusu moja kwa moja.
Yeah.
Okay, umeamua kutumia kitu chako ambacho kinakuhusu umeiweka kwenye hapa ngoma.
Ndio.
I like that. Sawa. Tarehe 22 September ulimwish birthday naye official, ni video queen, na akacomment, ulikuwa umepost picha fulani hivi mmekumbatiana na nini, then akacomment unajua kunikumbatia, like naye ndo akasema unajua kumkumbatia.
Yeah bro. Yeah.
Hapa katikati kulikuwa kuna story like you guys were dating, katikati tena kama mkaazimiana hivi switch. September 22 umempost na kumwish birthday picha fulani hivi ya memory ambayo mnakumbatiana, naye akacomment. Kwa hiyo bado mnaendelea kudate.
Yeah, unajua zinavyotokea itilafu, watu wengine wajaribu kujihusisha kwenye itilafu za watu, lakini unajua hatujai kuweka tofauti zetu sasa hadharani. Unajua we good.
Yeah.
Kama kunatokea tatizo lote tunalisuluhisha. So lakini we good, yes.
I like that.
We good.
Oh, so barida.
Yeah, tuko vizuri, tuko vizuri kabisa.
I like that.
Yeah.
Sasa boys and girls, ladies and gentlemen.
Shout out to her, au sio bwana, yuko anafanya sasa hivi, unajua anafanya makeup, unajua anajiongeza, anafanya, ameanzisha mambo, anafanya makeup kwenye vitu tofauti tofauti, maharusi, unajua zile videos nini nini.
Yeah.
So ni kitu kizuri pia ambacho mimi mwenyewe namsupport. I'm proud.
Yeah, I like that.
Yeah man. Yeah.
Sa utaendelea tena kumtumia kama video queen?
Na nafikiri kwanza yeye mwenyewe amedecide kama kukaa upande wa pili, umeelewa, lakini katika cycle hiyo hiyo ndio maana unaona saizi yuko busy sana na mambo yako ya makeup, sababu unaona anakuwa yuko busy sana na unajua zile na watu wengi sana ambao wanakuwa na demand awafanyie makeup, unajua. Kwa hiyo na yeye ni maamuzi yake yeye mwenyewe, lakini kwa sababu anajua yeye jinsi ya kwenda na vitu tunavyoenda na makubaliano yangu mimi na yeye tu ambayo yako sawa.
I like that. Okay, I like that.
Yeah man.
So it's about that time tunakuja kuisikiliza brand new ngoma mpya ya MONI Central Zone kwenye the playlist Bongo Superstar.
Yeah man.
E bana Moni, introduce ngoma yako mzazi.
Yeah, what's up, what's up, what's up, what's up? 100 nukta dala, au sio? 100 nukta gwala, au sio? Times FM, you already know what it is, au sio bwana?
Yeah.
Imetengenezwa Touch and Sound, Mr. T Touch pamoja na Tony Drizz, au sio bwana? Asanteni sana Mr. T Touch na Tony Drizz kwa kazi nzuri. MONI Central Zone, Majengo Sokoni Music, you already know. Shout out kwa J Mada, Bandago Aule, au sio? Watu wangu nimewacha home bro, ma bro bwana.
Oh yeah.
Respect kwa, au sio bwana? Na watoto wanaoni support. Believe it. Hey.
Moni, nani huyo anavimba huyo?
Bongo Superstar. Acha kuvimba, au sio bwana?
Yeah. Nani anakuvimbia?
Watu wanaelewa situation zako. Haya ni maisha ambayo yanajitokeza kwenye jamii tunaona.
Bongo nini, vijana wanatuna sana.
Unajua hata sisi wenyewe kabla hatuja make it kwenye game tulikuwa tunakutana na wasanii tunaona wanapotuvimbia. Unaelewa? Kwa hiyo tumetoka nao mbali haya. Unaelewa?
Tunaishi nao.
Toka kwenye ushabiki mpaka kwenye usanii sasa tumewakilisha.
Tunaishi nao.
Yeah, tunaishi nao mzee baba.
I like that. Sawa.
Naam bro.
Mkono mkali, hiyo chorus hiyo, hiyo pampara hizo ni nani huyo?
Hizo ni idea Aba Process alisema tupige vinanda. Nikawa Aba yuko busy na mimi namkosa, na mimi nikawa nataka nikapiga kwa mdomo badala ya kupiga vinanda. Nilikuwa nikapiga mwenyewe, yeah.
Ukazipiga mwenyewe. Umetransform mzee kutoka kwenye michano hiyo Mpaka huko.
Ah, kwa sababu kwanza na ngoma kama Sembedona ukisikiza ni ngoma ambayo nimeimba completely, unaikumbuka hii nyimbo.
I like that. Ya moto sana. Ile ni ngoma kali sana.
Yeah, kuna nyimbo kama Kirikou ambayo nyimbo ina melodies ambazo na chorus nimepiga.
Na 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 na.
Yes, of course. Kwa yeah, kwa unajua niko flexible.
Ile melody ile ya moto ile. Ile melody kila kitu mwenyewe ile.
Yeah, nimefanya mwenyewe kila kitu na Jeff Master apiga beat. Kwa hiyo nafikiri unaona uwezo wangu wa kufanya vitu kama hivyo. Ni kitu kidogo sana nimefanya kwenyewe kuhusiana na upande wa kuimba. Yeah, kama niweza kufanya Sembedona vile.
I like that, man.
Yeah man.
Yes man. Ya moto sana hiyo, sawa.
Shukuru sana bro.
Roma alidondoka hapa kwenye the playlist.
Yeah, Roma Zimbabwe.
Aliniletea siasa hapa kwenye the playlist kama kawaida yake. Nikamwambia we na Moni ni washikaji sana. You guys are mnaenda like way way back, yeah?
Yeah bro.
Lakini nikamuuliza zile harakati sizioni za Roma, umeenda kufanya Zimbabwe, Moni simuoni ukaribu na nini, kama umempunguza fulani hivi.
Yeah man.
Alafu then kuna post ambazo wewe uliziweka, baadaye ukaja ukazishusha ukazifuta na there was so much that ilikuwa vinaendelea hapa katikati. Situation yako wewe na Roma ikoje? You guys, kuna tatizo ambalo lipo kati yenu ambalo mpaka sasa hivi linaendelea? Kwa sababu hata Roma tumekuja kufind out baada ya ngoma kutoka, ndo kama amekuja kuposti sasa hivi tu,
Nafikiri pia labda mimi nilikuwa nimereact baada ya kuona kama hivyo hayupo na mimi bro, labda kama ananiacha, unajua zile, lakini pia it wasn't right mimi pia kureact, unajua zile, kwa sababu situation ya life inavyokuwepo, unajua kila mtu ana uhuru wa kufanya vitu vyake anavyoamua, kuona kitu chake hichi kinanifaa mimi, unajua zile, na kwa ajili mtu anafanya kitu kwa ajili ya maisha yake.
amekupunguza nini?
All in all, mi Roma amenisaidia sana, unajua zile, sana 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 sana, unajua zile. Kwa hiyo I have to be grateful kwa vitu ambavyo amenisaidia, umeelewa? So ni kama muda ambao amedecide kufanya kazi yeye mwenyewe, unajua yuko na stamina, so mimi na bless na kazi nzuri pia nimeona hivyo, ama vile video bado anafanya na Nicholas ambaye mimi ni mdogo wangu, unajua zile, mshikaji wangu, mwanangu nitoka naye dom. So we good, we family, Tongwe Records itafunguliwa. So mimi na bless kila kitu na nafikiri tu labda reaction uliona kutokana na situation kama hivi.
Yeah.
Lakini nafikiri hamna tatizo lolote kama
So far mko sawa kabisa, stories zinaendelea kama kawaida ni
hatujawasiliana muda, lakini we good, we good, we good. Naona vitu vyake na napenda anavyofanya, naona unajua zile. Yes, naona video zake zinafanya vizuri. We good, we good bro. Na bless, na bless.
Uli regret
Ndio maana unaona nafanya kazi zangu, sijataka kutake labda kwa sababu mimi nikutana na situation kwamba maybe nisingetoka kwa sababu kama nisingetekwa nisingetoka.
usingefanya
Unajua watu wasingenijua, unajua. So
Ilionekana tukio ndo kama limekuboost.
yeah, so tukio la kutekwa mimi ndo tusema limenitoa. Lakini kwa hiyo lingesema tukio limenitoa kama ningerudi nikasema nalitumia tukio lile tena kulitumia, lakini kwa situation kama ile ni engo ya Roma, unaona uaga anaimba vitu kama vile ni upelo umemfika mkunaji, unaelewa? Ni mtu ambaye uaga na mada kama zile way back. So yeye kutumia ile mada vile nani ni right kabisa, unaona. Lakini mimi sijawahi kuwa na content za vile, unaelewa? Kwa hiyo ningesema kwamba naongelea kuhusu kutekwa ndo nitoe nyimbo initoe, ndo mngesema kutekwa mimi kumenitoa. So unaona, nimetekwa, nimepata matatizo, watu wamenijua, umeelewa? Lakini kikubwa ambacho kinanisababisha niwepo hapa ni nini? Ni kazi, ni Bongo Superstar, ni Matango Pori, ni Usimsahau Mchizi.
Tunaishi nao.
Ukisikiliza unaona, je, na uwezo wa kufanya au sio bwana? Ungeweza kutekwa ukajulikana, lakini kama kazi ni mbovu, hamna mtu yoyote anaweza kusikiliza kazi kama kazi ni mbovu, unajua?
Haiwezi kwenda. Yeah, definitely.
So kazi ni nzuri. Naomba watu kwanza wanitoe kwenye hilo group. Nimekutana, yani unajua zile watu wanakuona, people, watu wana hate, unajua zile, lakini ndio maana umeona nimeachia ngoma tatu.
Wanakuregard. Back to back.
Umeelewa? Na videos, umeelewa? So people hawataki kuni underestimate uwezo wangu, umeelewa? Kwa sababu labda nilipata publicity kubwa kwa sababu nilipata matatizo, umeelewa?
Yeah.
Watanzania ni wamoja, watu wamepost, watu wamenitafuta kwa sababu ya upendo.
East Africa yote iliamka.
Umeelewa? East Africa nzima, umeelewa?
Yeah.
So right now who is Moni? Pengine watu walianza kunifuatilia Moni. Na nataka nilete kazi nzuri ili useme da, huyu mwana alipata matatizo sawa, lakini he is the best. Unajua zile anafanya kazi, ana deliver na ngoma, mixing, production, videos.
Ana deliver.
People wanataka waangalie katika upande wa pili vitu kama hivyo. Umeelewa? So kwa hiyo mimi ndio maana unaona naendelea na kufanya kazi, na hata upande ule ninavyokuwa naona Roma, siwezi kulaumu, unajua zile, kwa sababu pia sio upande wangu. So na mimi nilikuwa nataka kuapprove watu kwamba mimi I'm the best na naweza kufanya kazi even though nipata publicity kubwa kwa sababu ya matatizo, lakini mimi sikiza kazi zangu, sikiza Matango Pori, sikiza BSS, sikiza Tunaishi Nao, sikiza Usimsahau Mchizi.
Sio content zako zile.
Unajua zile nyimbo 4 kwa mwaka 2017 ni kitu ambacho hata kwa wasanii ambao new generation, new cats, watu wengi sidhani kama kuna mtu kafanya. Labda unitajie hapa nani amefanya, umeona nani ana video, ana nyimbo 4 kwa mwaka huu, kijana mdogo afu bila management, bila sponsor au bila nini, unajua zile, umeelewa, bila uchawa wowote, nafanya kazi mimi mwenyewe. So people watakiwa kuni underestimate uwezo wangu sababu mimi nafanya kazi na working hard na nimetoka mbali, nimetoka Dodoma, sina boss, sina management, sina nani, unajua zile.
I like that. Yeah.
So mimi nafanya kazi, I don't care what people say au watu wanataka kuleta nini kwenye mitandao.
Yeah, talking about kutoka Dodoma, kuna Vichwa vyovyote vile vya Dodoma unajaribu kuviboost, kuviingiza kwenye main industry kwa sababu
Yeah bro. Yes, of course, kuna Simao, Made It, Simao tulifanya naye video kali, Made It inaitwa, sio, na ipo YouTube.
Yeah.
Simao anafanya vizuri, kuna mtu kama 16 umeelewa, na tunafanya utaratibu wake, au ni wasanii wakali. Kuna Slim Sal, Slim Sal ana plan kurudi kwenye game.
Slim Sal. Yeah.
Unajua zile na alikuwa anafanya kazi. Kwa Dodoma we good, yani tuko vizuri na tunaendelea tunafanya vizuri. Kuna director Nicholas, kuna producer Bin Laden. So we good, we good, we coming, we coming, au sio bwana? We coming low ila tunakuja.
I like that. I like that.
Yeah man.
Kupitia Now You Know uliulizwa kuhusiana na tattoo, ukasema huwezi kuja chora tattoo. Sababu ni zipi haswa?
Yeah. Ah, tattoo kwa sababu mamangu aliniambia haramu.
Haramu.
Alafu mamangu akatangulia mbele zake.
Lakini
Kwa labda angekuwa yuko hai ningeweza kumshawishi tena akaniambia chora.
we ni msanii, you're a superstar, watu wanakuangalia, lazima represent. Hivyo ni vitu ambavyo vijana wengi lazima tufanye tukiwa tunapita phase fulani. Huoni kama kuto kuchora tattoo isn't right ama hupendi kuchora tattoo kabisa?
Siwezi TI hana tattoo. TI Clifford Harris, TI hana tattoo. Unajua hilo?
Ndio ananiambia.
Yes, hana tattoo.
Mimi namuonaga na tattoo lakini labda za kubandika.
Ah, TI hana tattoo.
Aha.
Ingia kwenye Google search, TI hana tattoo.
Aha.
Kwa hiyo sio lazima. Na TI ni moja watu wa hip hop ambao ni ma handsome na wauza sura wazuri tu, ukimwangalia hivi unasemaje?
Aha.
Bila tattoo wala nini, au sio? I don't need a tattoo man.
Yeah.
Unajua zile niko vizuri, niko flexible kabisa.
Okay.
Yeah.
Nitapiga mavipuli vyeni vingi nini ila tattoo hapana.
Ah.
I like that.
Yeah man.
So Moni, mchongo wote ambao ungependa kushare na fans?
Kushana fans mchongo ni YouTube, au sio bwana?
Yeah.
Tuna document vitu vyote kwenye YouTube. Utaangalia session zangu zote ninavyotengeneza ngoma zangu, sio kwa maigizo.
Behind the scenes zote.
Sio kutengeneza nyimbo imetoka ndo unajifanya unarudi studio unajifanya ndo session, unamshika karatasi unaandika verse. No. Session zote exactly tunavyoandika mashairi, tunavyorekodi.
From the scratch.
Ukiingia kwenye YouTube unaona Pancho anapiga beat, anaongeza kinanda, kila kitu. Ukiangalia hata haircut, ukiangalia kwenye session unaona kabisa nilikuwa nina nywele ndogo, sina nywele hizi. Ndio ili kuprove, maana unaweza kusema kwamba dogo anatuigizia. So kuna document zote, kuna shows tunaweza kufanya Dodoma na show ambazo tunajifanyia wenyewe, tunaendelea sisi wenyewe. Official videos ziko 4 kwenye YouTube channel, unaweza ukaenda kuangalia ukaenjoy ukadownload au sio bwana?
I like that. Yeah.
Kuna more than 15 videos. Mchongo wote na mchongo wa leo ni YouTube. Tunaambia wanangu YouTube na kuna mchongo, au sio bwana? Na kwenye Moni Space Central Zone, Moni Central Zone.
Ambayo channel inaitwa?
Hiyo ni hiyo hiyo handle ambayo unaitumia kwenye Instagram, Twitter, Facebook na kote mpaka YouTube.
I like that.
Yeah, I already know man. Shout out kwa J Mada tena, au sio bwana?
Barida.
J Mada big boss, what's up?
Barida.
The Playlist.